Turudi kwa Mwenyezi Mungu katika mambo yetu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakumul adhab thumma la tunsarun. Mwenyezi Mungu asema kaeni, endeleeni, lakini muhakikishe mwapata kipindi mkajua nani kawaumba, mambo yenu yote haya yanafanywa ni nani. Kwa hiyo lazima kuwe kuna inaba, tupate kipindi kama hivi tufikiri kwamba mambo yetu sisi hatuyawezi, anayetuwezesha ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukitaka kuyafanya tutakao kuyafanya, lazima kwanza tutawasali kwa Mwenyezi Mungu katika kuendeshea mambo yetu. Tumtake msamaha, tumuombe, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Mungu anatuuliza, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini utulivu hamuutaki kwa Mwenyezi Mungu? Waqad khalaqakum atwara, hali ya kawaumba ngazi baada ya ngazi, hivyo ulivyo. Kama ukijana sasa hivi utakuwa mzee kama hivi mimi, wewe huwezi kwenda sasa hivi. Wewe mwenye thumni, bahati mbaya inawezekana thumni hiyo kesho ukawa hunayo. Hatuombi, tuomba Mwenyezi Mungu kila mwenye thumni amuongezee shilingi. Hatuombi mtu mwenye thumni thumni rudi nyuma. Tunavyomuomba Mwenyezi Mungu aliyemruzuku thumni, kesho hii thumni ile si thumni, shilingi. Shilingi ndizo zitakazotufanyia mambo yetu haya yote. Kama hakuna hela haya hayatakwenda. Lazima tuombe, tuombe afya, tuombe amani, tuombe utulivu, halafu tuombe hela. Yule ambaye bahati mbaya hajashika barabara ya kupatia hela, amuombe Mungu yule aliyekushashika barabara ya kupata hela, na aliyepata hela amuombe Mungu huyu ambaye hajashika barabara ya kupata hela. Bila hela hakutakuwa kitu, hakutakuwa jambo. Kwa lazima tuhakikishe kwamba Mwenyezi Mungu ndo atufanyie mambo yetu, na sisi ndio wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ile waanibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Mwenyezi Mungu kabla hamjaharibikiwa. Waanibu ila rabbikum min kabli an ya'tiyakumul adhab. Adhabu nkuharibikiwa, so adhabu nkulachomwa. Tukiharibikiwa sote haya hatakwenda. Kwa tutawasali kwa Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu haya, na atutengeze sisi wenyewe, azitengeze hali zetu, aitengeze nchi yetu. Tuelewe kwamba tuko katika nchi ya amani, nchi yenye usalama, nchi yenye utulivu. Lazima katika faragha zetu kama hizi tukikaa tuwe tumuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu tukushukuru tu katika nchi ya amani, nchi ya salama, ya utulivu, kila mmoja na lake, kila mwenye kutaka kuabudu aabudu bila tatizo, atakaye abudu mzimu shauri yake na kaabudu, hakuna atakayembughudhi, atakaye swali ataswali, hakuna kumbughudhi, atakayeweka msalaba na yake. Lakini Mwenyezi Mungu ameturuzuku nchi ambayo ina utulivu na amani, twakuomba uendelee kuturuzuku kuishi kwa amani, tuweze kukufanyia mambo yako haya. Kama parepuka hapa sasa hivi hakuna atakayekaa hapa, hakuna atakayeingia msikitini, itabidi lazima kujitia chakani huko, maana utaonekana pale, utafanywa kufanywa, utakimbia tu. Kwa ndugu zangu, kipindi hiki cha hivi sasa si kipindi cha maneno, ni kipindi cha makumbusho tu. Viko vipindi ambavyo vitakuwa vina madati ambazo zitataka kusemwa. Wewe tusiule huu muda tukaupoteza huu muda mwingi wakati wake bado haujafika. Pia niseme kwamba hata kama imetangazwa kwamba mambo haya nitakuwa nayafanya mimi tu, mimi nimekuja na watu hawa, mashehe, walimu, nimekuja nao. Tushirikianeni katika jambo hili na tushirikiane katika yote. Inawezekana baada ya hapa mimi nisisimame tena pia, ila kwa dharura. Kwa nini? Nimekuja na watu ambao wao watosha, na wakisimama yaambiwa nimesimama mimi. Mimi si nilimwambia simama. Kimwambia wewe simama useme, nilisema ni mimi. Haiwezekani kwamba aambiwa aseme bwana yule ambao Mwalimu Chui. Kiburi kile, ukubwa hapana. Pia nisaidie kuiangalia hali yangu.
Niangalia, nimekuja kwa Sheikh al-Anfusi kwa kwamba hili kama mnavyosema ni langu, kwa ni langu, niko tayari liniue, lakini lazima nifike nije niangalie jambo langu, niangalie maendeleo, niangalie Waislamu walivyokuwa wameshikamana hapa Dodoma, na nimeona huu ni mshikamano ambao lazima tuushukuru. Madrasa kama hii, ziko madrasa nyingine, lakini ikaweza ufunguzi wake ikawa unakaribia Shamsia au Shamsul Maarifi, ni mshikamano wenu, ni kutokana na kukubaliana kwenu, mko kitu kimoja ndio mmefanikisha hivi. Kama mlikuwa nyinyi hamshikamani hapa ingekuwa patupu. Kwa hiyo nashukuru hilo, niwashukuru ndugu zangu Waislamu mlio hapa na mlio nje ambao mnaiunga mkono Shamsia, ni chombo chenu. Kwa hiyo iungeni Shamsia mkono, na faida yake mtu kuja kuiona inshallah. Ama hamtaiona hapa duniani, mtaiona akhera. Maana sisi sote tu katika indindi la Sheikh Muhammad Ayubu. Kama mara nyingi najitangaza, mimi mmoja katika maboi, mimi boi wa Sheikh Muhammad Ayubu, kwamba nafanya kazi za Sheikh Muhammad Ayubu, nasema nitakwenda nazo mpaka nzikwa. Labda pale kitandani sijiwezi, ya leo jamani sijiwezi, nitabaki, lakini muda mzima na pumzi nitakwenda nazo. Tushirikianeni kuliendesha jahazi hili, tukamkabidhi Sheikh Muhammad Ayubu kule akhera jahazi lako hili. Sasa ulikuwa una hakika una maboi wewe, waondoka huna wasiwasi. Sasa wengi tuko maboi wa Sheikh Muhammad Ayubu, kina Sheikh Msuka wale. Muhakikishe kwamba mwaliendesha jahazi hili, mwende mkamkabidhi Sheikh Muhammad Ayubu kule akhera. Bwana, sisi ulituweka maboi zako tukufanyie kazi hii, tumekufanyia kazi hii, kazi hiyo hii leo. Jamani, kwa hayo machache niseme wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.